Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandika subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni kukujuza yote yanayojiri hapa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 21 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2025. Rubarika kuna ujeshi wengi wa FARDC, ni kipi kinachowaleta hapo? Masango, raia wa Kifulero wameanza kukimbia makazi yao baada ya vita. Doha. Moja kwa moja bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili. Wanajeshi wengi wa FARDC wameletwa Rubarika. Habari zinasema kuwa jeshi wanaletwa hapa ili waweze kuzuia jeshi la M23 kuingia Uvira. Habari zingine zinasema kuwa jeshi hawa wana malengo la kushambulia maeneo yanayodhibitiwa na kundi hili la M23. Habari zinasema ya kwamba wanajeshi hawa wenda kuna njia mbili, moja ni kuzuia kundi hili la M23 na Twirwaneho ili wasiweze kuingia mjini Uvira na kuteka. Habari zingine zinasema ya kwamba ni mbinu ya kijeshi ambao wanaitumia ili waweze kupanda milima hii ya Rubarika wakiingia Kaziba, Walungu, wengine wakiteremka wapitie njia ya Kamanyola wapige kundi hili la M23 linalopatikana maeneo hayo. Masango, habari kutoka huko zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC Wazalendo walipopanda wakienda kushambulia kundi la Twirwaneho maeneo ya Kahololo, Kageregere huko, jeshi wengi ambao walipitia njia mingi huku katika sekteri ya Bufuliru wameweza kuenda kuelekea njia zote walipita wakapatania Masango. Masango ikumbukwe ya kwamba ni kikao kikubwa cha Wazalendo ama Maimai ya kitambo, ambapo walikuwa hapo ndipo ilikuwa kwao Maimai na Red Tabara, wakitumia hiyo kama base arriere kwa kuwashambulia Wanyamulenge wanaoishi maeneo hayo. Jeshi la taifa kama kawaida na Wazalendo wametoka njia ya Masango wakielekea Nyankware, Rwikubo, Kirumba ili waweze kushambulia kundi hili la Twirwaneho linalopatikana katika maeneo hayo. Walipofika huko mambo hayakuenda vile walikuwa wameyapanga, wamepata kundi la Twirwaneho lilikuwa linawangojea kwa hamu. Kwa hivyo hakuna kilichofanyika isipokuwa ni moto uliwaka maeneo hayo. Habari tunazo zinasema kwamba jeshi la Twirwaneho limeweza kuwarejesha nyuma kundi hili la jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi, na waliporudi wameweza kuelekea njia ya Masango, ijapokuwa jeshi la Twirwaneho nao hawakuendelea kuwafuata sana wakielekea njia ya Masango, kwa kuwa wanajua ya kwamba wanaweza pata shida wakifika katika eneo hizo za FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi linalopatikana Masango. Lakini habari zinasema ya kwamba walipofika huko Masango, raia wamesema kwamba huenda jeshi la Twirwaneho litakuja likifuata jeshi la taifa FARDC Wazalendo waweze kuingia Masango. Hapo hapo wameanza kukimbia wakienda kulala kwenye misitu, lakini habari zinasema ya kwamba kwa sasa wameanza kurejea manyumbani mwao.
Jeshi la taifa FARDC Wazalendo Burundi wamejaribu kushambulia jeshi la Twirwaneho maeneo ya Kahororo, Rurambo, lakini wanajeshi hawa wameweza kupigwa na kurudishwa nyuma na kundi la Twirwaneho, na walipokimbia jeshi hili wameendelea kuelekea Masango kwa kuwa walikuwa wamekuja wakitoka njia hiyo ya Masango. Walipofika Masango ndiposa jeshi raia ndiye hapo hapo wameanza kukimbia wakielekea njia za misitu, lakini habari tunazo kwa sasa zinasema ya kwamba raia wameanza kurejea katika manyumba zao. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, bado acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV, ama wewe ni mgeni ama mwenyeji lakini bado hujajisajili, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kuweza kujiandikisha na kujisajili kwenye channel hii. Kujisajili haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia, simu ya mkononi, laptop na iPad. Hapo itakuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Na hayo yote hayana gharama, hayana malipo, ni bure. Doha kumesainiwa mikataba, lakini mikataba hiyo wengi wanaongea lugha tofauti. Upande wa FARDC ama wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuna vile wanafafanua mikataba iliyosainiwa. Upande wa M23 nao wanafafanua kivyao. Hiyo inamaanisha ya kwamba ama dalili zinaonyesha ya kwamba hakuna mikataba iliyosainiwa, bado vita inaendelea. Hata ukiangalia kwenye uwanja wa mapambano unapata ya kwamba wanajeshi pande zote wanaendelea kujipanga na kuongezewa kwa wingi. Maana yake kuna vita inayoendelea. Mikataba iliyosainiwa kwa sasa hivi, kilichoongelelewa ni wameweza kusema ya kwamba ni accord de principe ambazo wamezisaini ambazo zinaandaa kile watakachokiongea mwezi wa 8. Lakini baada ya kufanya hivyo, Patrick Muyaya yeye ameweza kutangaza ya kwamba hii mikataba wamesaini ni kuwa wamesema ya kwamba jeshi la M23 hapo hapo litatoa vikosi vyao katika maeneo walioidhibiti na wawezi kuacha serikali iendelee na administration ya leta iendelee kufanya kazi kama ilivyokuwa. Na upande wa jeshi la M23, hiyo ndio kitu inachanganya watu. Nao wamesema ya kwamba mikataba hii ambayo wamesaini ni principe d'accord ambayo ya kitu kitakachoongelelewa, na wamesema ya kwamba jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo itakuja kuacha l'autorité de l'Etat ianze kufanya kazi katika maeneo ambao walioyadhibiti, lakini upande wao wameweza kuelezea ya kwamba hiyo haijamaanisha ya kwamba watayaacha maeneo walioyadhibiti, bali serikali itaanza kufanya kama ilivyo, lakini wao ndio watakuwa hapo. Kile itakachofanya ni kuacha mabenki ifanye kazi, waililizi ifanye kazi zao, waache mishahara ya wale wanaofanya kwa kazi tofauti iweze kuachiliwa. Hivyo wao ndivyo vivyo wanafafanua. Kwa hivyo tutaendelea kuona, tutajua ukweli ni upi. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Asante sana.